Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tunapata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya waigizaji na comedian ambao wanafanya vizuri sasa hivi, Bhailam, na huyu ni moja kati ya watu ambao waliwahi kukutana na Charming Charles, lakini pia waliwahi kuzungumza na kufanya kupeana mawazo na baadhi ya vitu kutokana na walikuwa wakifanya kazi eneo moja. Huu ni Bhailam, tuko naye hapa. Bhailam, habari yako?
Salama tu.
Poleni na msiba.
Tushapoa.
Okay, tukimzungumzia Charming Charles, kwa upande wako wewe ulikuwa unamuona ni mtu aina gani kwa hizi nyakati ambazo ulikuwa ukikutana naye?
Kwanza sifa yake kuu alikuwa mtu mmoja mstaarabu sana, mpole, mcheshi mcheshi kiasi, na mtu ambaye alikuwa makini sana katika kazi, na kikubwa zaidi alikuwa mchapakazi sana.
Okay.
Yaani alikuwa mtu anajitoa sana, kitu sijui kimekuwa hivi, kipo inabidi kitu kwa mfano kuna siku tulikuwa pale kwa Steve, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa Steve. Mara mwisho kabla ya kifo chake, siku moja, yani siku hiyo hiyo, siku ya kifo chake, kilisaulika sijui kitu gani sijui, ila yeye alikifuata hicho kitu, wasanii wengine wote waligoma kufuata. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajitoa sana.
Okay. Na wewe ulikuwepo muda huo?
Yeah. Mimi nilienda tu, kuna issue fulani nilienda kwenda kumuomba Steve Mweusi. Kwa hiyo yeah.
Na ulipofika ulimuona Charming akiwa kwenye hali gani? Labda alikuwa akionyesha kwamba anaumwa ama alikuwa kwenye hali gani?
Alikuwa mtu happy tu. Yaani alivyo ndivyo hivyo alivyokuwa siku zote.
Hakukuwa anaonyesha dalili yoyote ya kuumwa?
Amna, alikuwa haumwi kwa kuonyesha dalili, yaani hakuonyesha dalili yoyote. Yaani alikuwa fresh tu, yani kama hivi tunavyoongea hivi. Yeah, ndio maana watu wengi imetushtua.
Okay. Siku napokea taarifa za msiba wa Charming, ulikuwa uko maeneo gani labda?
Nilikuwa niko nyumbani, nilikuwa nimetulia naandika script, nikapigiwa simu na Yombo. Yombo alinipigia simu akaniambia bwana Chame amefariki. Nikashtuka kidogo. Kwa hiyo ikabidi nianze kumpigia Steve Mweusi, nikampigia Hajira. Hajira ndo akaniambia kweli bwana, na hapa sisi tupo hospitali.
Okay.
Kwa hiyo ilitushtua kwa kweli.
Msiba uliupokeaje ndugu yangu?
Kwa majonzi, kwa sababu ni kijana ambaye tuko lika naye alafu mnafanya kazi ya aina moja. Kwa hiyo lazima ishtue. Yeah.
Kwenye baadhi ya TikTok ambazo alikuwa akizifanya zilikuwa zikionyesha vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema ni viashiria vya kuonyesha kuwa mwisho wake anaufahamu kuwa unakaribia. Kiupande wenu watu ambao mlikuwa mnafanya naye comedy pamoja, wakati akiwa anafanya vile vi clip vya TikTok, mlikuwa mkiona vile vitu mnamwambia nini labda marehemu?
Hatuwezi kujua kwa sababu unajua kifo hakuna mtu ambaye anatambua kwamba mimi nakufa leo au kesho. Na yeye alikuwa anafanya katika njia yake ya kufikisha ujumbe kwa hadhira. Sasa siwezi kusema eti alikuwa anajua kwamba alikuwa anatambua kesho yake ni hivi. Hamna anayetambua kifo.
Okay.
Yeah, yani labda tu sijui, lakini mimi sina imani hiyo kwamba kila mtu ana labda mimi nijue kesho kutwa nitafariki. Hapana. Yeye alikuwa anafanya tu kwa sababu yeye ni msanii, anatakiwa kufikisha aina ya script hiyo au aina ya story hiyo afikishe kwa watu, ili unajua kifo ni ibada. Kwa hiyo tuwe tunakumbuka kesho, yani tuwe tunatambua kesho yetu, kwa hiyo tujipange tukiwa hai. Kwa hiyo ndo maana yake hiyo halisi.
Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Charming kupitia zile clip alizokuwa anazifanya kuna baadhi ya vitu ambavyo inawezekana kwa namna moja au nyingine vilikuwa vinamuumiza ndani ya nafsi. Wewe kwa jinsi ulivyokuwa unamuona, tunajua mtu ukimtazama kwa nje unaweza ukafahamu kutokana na sura yake jinsi inavyoonekana, huyu ana matatizo, huyu ana, hata kama akijaribu kuweka nyuso ya furaha. Kwa upande wako ulipokuwa ukikutana naye kwenye site ambazo huwa mnaenda kushoot, ulikuwa ukimuona labda akionyesha labda ana matatizo yoyote ndani ya nafsi ama ana shida yoyote ile ambayo alikuwa anahitaji kusaidiwa?
Chami ni mtu ambaye alikuwa na focus sana katika kazi. Yaani ukikaa naye alikuwa na future tu, bana nataka nije kufanya vitu vikubwa sana. Ni hiyo mtu ambaye alikuwa na spirit tu na kazi. Lakini kusema matatizo, kila mtu ana matatizo yake. Kwa hiyo mengine hayo siyajui, naweza kuambia bana mimi yeah, hapana.
Hakuwahi kukushirikisha kwa chochote kile?
Hamna, hapana. Yaani sisi tulikuwa tukikaa ni kazi. Sometimes tu alikuwa anataniaga tu, nikiwa mkubwa blaza nataka niwe kama wewe kwa sababu wewe unajua sana. Naambia hamna, wewe mbona mwamba tu unaua na wewe. Naambia ndio hivyo kaka. Kwa hiyo hivyo tu.
Okay, ni moment ipi ambayo utaendelea kuikumbuka kutoka kwa Charming Charles?
Ucheshi wake tu. Ucheshi wake na spirit ya kazi. Basi.
Kipi ambacho ulikuwa unakitamani kutoka kwake kabla ya umauti kumkuta? Ulikuwa unatamani kufanya naye nini? Labda ulikuwa unatamani kufanya naye kazi kwa sababu we know you're comedian na unafanya comedy, lakini pia yeye kajiingiza kwenye hiyo sekta.
Yeah. Nilikuwa natamani kufanya naye kazi pamoja kwa sababu mimi hatukuwahi kufanya kazi. Ila aliwahi kazi ya mwisho nafikiri alifanya kazi na Clam. Sawa. Clam alimsifia sana. Kwa sababu alipotoka kufanya naye kazi jioni mimi nilikuwa na Clam. Akaniambia, mwanangu Mwamba, oh, Mwamba anajua. Yaani akishika tu hivi script anapitia tu hivi. Ukienda naye anaua. Unajua wasanii sisi inakuwa ngumu sana kukamata script. Lakini yeye alikuwa chapu tu, yani akikamata tu akisoma tu hivi anaenda anaua. Kwa hiyo Clam alikuwa ameipenda ile moment yake. Kwa hiyo hivyo hata kidogo yani da imetuchukua kidogo yani.
Neno moja kwa wanafamilia lakini pia wafiwa kwa ujumla.
Mimi niwape pole pia, ni tusihuzunike sana, tulipohuzunika panatosha sana. Ni kikubwa kumwombea dua huko anakokwenda. Aishi salama. Tuseme tu alale salama. Mpaka sasa tuseme aishi salama. Alale salama, apumzike salama. Leo yeye, kesho sisi tunafuata. Yeah.
Poleni na msiba.
Asante sana.
Ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Waamrisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama kisha ya jana kisha kupita, na kama kesha la usiku. Wamwagarikisha kuwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameao. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatwa na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu.